E bwana, leo tunapiga story na Mandala hapa, shabiki wa Simba Sports Club. Tunazungumza dirisha la usajili vile ambavyo kwa upande wao Simba Sports Club, lakini pia kwa upande wa watani zao wachezaji ambao wanahusishwa. Maoni yako ni ya msingi sana, tuachie hapo chini. Udhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko AP Classic. Mandala, vipi shwari?
Anaambia ndugu yangu.
Mzuka kabisa.
Ah, mzuka naona.
Bwana, mwisho wa mwaka huu.
Nimekutana na Mtito TV pamoja na Point Sport on Point. Wataalamu kabisa ni wazee wa hivi mwisho wa mwaka huu.
Bwana. Mwisho wa mwaka huu, lakini pia tuko katika mapumziko ya michuano ya AFCON. Tathmini yako ni ipi mpaka sasa?
Anaona timu yetu ya taifa inapambana kule AFCON kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi timu ya taifa tuna pointi moja na goli moja, si ndio? Tumefungwa mchezo mmoja, tumesare mchezo mmoja. Ukiangalia katika kundi, kama tutatumia karata yetu vizuri kucheza na Tunisia, kama tukimfunga tuna matumaini ya kufuzu hatua inayofuata. Kwa sababu tukimfunga Tunisia tutakuwa na pointi 4, tutakuwa nafasi ya pili nyuma ya Nigeria, si ndio? Kwa hiyo tuna uwezo wa kufuzu, na ndio maana mimi rai yangu Watanzania tunaitakia mema timu yetu ya taifa, tuungane, tuiombee, kila mtu mwenye kufanya afanye anavyoweza ili timu yetu ya taifa ifuzu. Tunajua kuna watu wa kubeti ambao akibeti wanaiua timu ya taifa ifungwe. Mtanzania wapo, walaaniwe katika jina la Yesu, tena wapewe laana kubwa. Yaani inawezekana timu ya taifa iwe inashiriki kule ipate matokeo tufuzu, wewe unaiua timu ya taifa tu unaiombea ifungwe. Timu ya taifa ikifungwa unashangilia ili mkekako utoe. Walaaniwe, umeelewa bwana? Sisi tunaipenda timu ya taifa, tunaiombea kwamba tumfunge Mtunisia, timu yetu ifuzu. Huwezi amini, mimi juzi nilimpa Tanzania ishinde na nilikuwa naamini kwa nakula hela. Umeona nimetia karibu 50,000. Tena nilisubiria kile kipindi cha pili kile. Kipindi cha kwanza kipindi ndio kinaanza Waganda kipindi wanakuja kuja ilikuwa odds nyingi sana timu ya taifa. Karibia 6 point ngapi, nikaifuata nikatia kama 50,000 yangu katoka pale kama 900,000, umeelewa bwana? Bahati mbaya imeliwa, sio mbaya, sikuumia. Ah, iko inati kwa sababu game kupotesha maliza. Iko kibosi pale na enjoy sasa hizi mizigo inavimba tu. Usingesikia makelele mitandaoni. Au sio bwana? Ndio hivyo, timu yetu ya taifa tuiombee, Watanzania tuungane kuisupport timu yetu ifuzu hatua inayofuata tukaishangaze Afrika. Yeah.
Wachezaji wako wa Simba kwenye timu ya taifa vipi, viwango unaviona Mandala?
Siwezi yani na siwezi kumuingilia kocha au mwalimu kwa nini anaweka benchi wachezaji, lakini naona ukiniambia nipange formula au mfumo binafsi, mchezaji kama Morris Blam si mchezaji wa kukaa benchi. Ningemchezesha winga Morris Blam, alafu namba 9 ningeenda kumweka Msuva pale juu. Alafu huwezi kuwa na mtu kama Kagoma namba 6 akae benchi ndani ya timu ya taifa. Ndio maana nikasema siwezi kumuingilia mwalimu kaona nini, lakini kwa mtazamo na wachezaji walivyo kwa ubora wao, unashangaa kwa nini mchezaji kama Kagoma kakaa benchi. Simzungumzi Kagoma kama mchezaji wetu wa Simba, ila namzungumza kwa kiwango chake. Simzungumzi Morris Blam kama mchezaji wa Simba. Naweza kusema wewe Mandala Simba unaona mzungumza Morris hajacheza. Nazungumza kulingana na kiwango chake Morris Blam, na ninashangaa kwa nini anakaa benchi mchezaji kama Morris Blam, kwa sababu ukiongelea wachezaji wenye uwezo mkubwa sasa hivi katika ligi yetu au Tanzania, Morris Blam ni mchezaji tunaweza tukasema upcoming player, yani mchezaji mwenye uwezo mkubwa, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kudribble, yani kila kitu anacho. Unashangaa kwa nini anakaa benchi, lakini huwezi jua mwalimu anamuonaje katika uwanja wa mazoezi. Tutoe timu Simba na Yanga, tumchukulie tu labda mwalimu mwenyewe akuridhishwa bana kiwango chake, lakini ukiniambia namba 6 mzuri Tanzania hapa, lazima nitakutajia Kagoma. Umeona Shomari Kapombe siwezi kumzungumza kwa sababu inawezekana labda fitness, labda umri, inawezekana labda chaguo, ndio maana ukuti namzungumzia Shomari Kapombe. Yeah. Kibu Dennis Prof, nani, wanaitwa Kibu Dennis nani? Prosper. Yeah, ni mchezaji mzuri sana. Ni mchezaji wa matokeo. Unajua kuna kitu ambacho nikuelewesheni nyinyi waandishi. Watu wengi mpira nyinyi hamuelewi na hata wachambuzi wenu mpira hawajui. Sifa ya mchezaji uwanjani au tumuongelee winga, umeelewa? Wewe unaweza ukamchukulia kwamba Kibu Dennis mwaka mzima hajafunga goli au Clement Mzize hajafunga goli, Dube mwaka mzima kufunga goli, sio mchezaji mzuri. Kumbe nyinyi mnashindwa kuelewa. Wale wachezaji wanakuwa na kazi nyingi. Uzuri wa Kibu Dennis anapocheza kweli hawezi kukupa matokeo ya kufunga magoli, lakini uwepo wake anakuwa na purukushani katika safu ya ushambuliaji. Timu ikiwa na mchezaji mwenye purukushani kwenye safu ya ushambuliaji, unapunguza ufanisi timu pinzani, mabeki wao kufanya vizuri, kwa sababu muda wote wanamzingatia mchezaji mmoja. Mfano akiwepo Kibu Dennis ana purukushani, kwa mabeki wote tunatumia utaalamu kidogo ule uchambuzi, mtashangaa kidogo hapa. Yani Wana consider, kuna kitaalamu tunaita consider, wanamzingatia yule Kibu Denis kwa sababu sana anakuwa na purukushani. Kwa hiyo ile timu pinzani inakosa balance. Timu ili iwe na balance lazima namba 2 na namba 3 wawe free, wana uwezo wa kufanya nini na kupanda na kushuka. Ukiwa na mshambuliaji mwenye usumbufu, kwa hiyo namba 2 na namba 3 wanaogopa, wanakosa balance, wanadili na mchezaji mmoja, timu inakosa balance. Ndio maana ukiwa na mchezaji kama Kibu Denis, timu inakuwa rahisi kufanya mashambulizi kwa sababu zile purukushani zake anakuwa anakabwa na mabeki wawili au mabeki watatu, huku mawinga, umeelewa, namba 10 wanakuwa wanacheza vizuri katika eneo la ushambuliaji na timu kupata matokeo. Na ndio maana nimesema kuna umuhimu mkubwa kumchezesha mchezaji kama Kibu, kuna umuhimu mkubwa kumchezesha mchezaji kama Morris Blam, kwa sababu Morris ni mzuri akicheza pembeni, akipita kwenye chake unaweza ukamchezesha hata namba 10 na akakupa kitu. Mimi binafsi natamani Samatta aanzie benchi. Mimi binafsi tanishangaa Samatta akianzia benchi alafu Msuva acheze namba 9, japo sio namba yake asilia, lakini Msuva ana uwezo wa kufunga. Acheze namba 9 alafu Kibu Denis acheze winga, alafu winga pembeni acheze Morris Blam. Tunatafuta matokeo. Yaani timu ya taifa tunaenda kupata matokeo, tunamfunga Tunisia.
Pengine kwa formation, pengine uwezo wa wachezaji wa Simba, hii inaweza ikawa ni tafsiri kwamba Gamondi anaona viwango ni vidogo.
Hapa tuongelee wachezaji wa Simba, hapa tunaongelea wachezaji wa Tanzania, kwa sababu ukisema wachezaji wa Simba hapa tunatoka dogo nje ya reli. Tumuongelee Kibu Denis, tumuongelee Morris Blam, tumuongelee Kagoma, tumuongelee nani? Shomari Kapombe. Inawezekana hao viwango vyao yeye, ndio maana nikasema mimi namshangaa kocha, lakini pia sitaki kumkosoa. Inawezekana atoi yani unajua kocha siku zote mchezaji ana mpango kutokana na katika uwanja wa mazoezi. Inawezekana sisi tunamuona katika mechi, lakini uwanja wa mazoezi akapo yuko chini. Mimi nishawahi kushuhudiaga mazoezi, mimi kuna kipindi kuna zoezi sana mazoezi ya Simba. Niko nashangaa kwa nini Ajibu achezi? Nikaja kugundua kwa nini Ajibu achezi. Kumbe ukienda katika uwanja wa mazoezi Ajibu mvivu kwenye mazoezi. Umeelewa? Lakini kwa nje kuna shanga, mbona Ajibu ana kiwango kizuri achezi? Mbona achezi? Kumbe ukienda katika uwanja wa mazoezi mvivu. Umeelewa vizuri? Kiona inawezekana mchezaji kana kiwango kikubwa, kumbe yani katika uwanja wa mazoezi kiwango chake kipo chini au akawa mvivu. Ndio inasababisha mpaka kocha asifanye nini? Asimchezeshe. Ndio maana sitaki kumlaumu kocha, lakini pia nashangaa kwa nini wachezaji hawachezi, kwa sababu wana ubora mkubwa.
Mandala, kuna mashabiki wanauliza, wadau wa soka, vipi tangu kocha atangazwe ni muda mrefu sasa mpaka sasa hajatua Simba, na Simba na maandalizi ya michuano ya CAF Champions League, lakini pia mnaenda kwenye kombe la Mapinduzi. Kwanza mnaichukuliaje Mapinduzi, lakini pia ujio wa kocha mpaka sasa hivi?
Kocha mkubwa Steve Barker, ndio ni kocha mkubwa. Ukifuata historia yake huyu kocha, labda nikupeni historia yake kidogo. Steve Barker. Huyu kocha alianza kufundisha timu inaitwa Amazulu pale South Africa. Ile Amazulu iko daraja la chini kabisa, daraja la pili. Yeye ndo kaipandisha mpaka ligi kuu Amazulu, na ikafanikiwa kuchukua kombe la South African Cup. Kuna kombe lipo pale kama hapa tunavyoona sisi la FA, wamebahatika kulichukua. Ndo akaja kuonwa na Stellenbosch, akachukuliwa na akaipandisha pia, akahudumu muda mrefu na akasababisha mpaka Stellenbosch kwenda kucheza nusu finali kati ya Simba na Stellenbosch, na akaisumbua Simba. Na nadiriki kusema tulitumia fitina kubwa sana kumtoa Stellenbosch, angetutoa kwa sababu ukiangalia lile goli tuliowafunga Zanzibar lile ilikuwa sio goli, na offside, fitina ambayo Simba tushaiweza tayari. Ukiangalia hata kwao wewe sio mgeni, uliangalia ile mechi uliona walikataliwa magoli ya wazi kwamba timu ilitupa challenge kubwa, na ndio sababu kubwa Simba kumchukua yule kocha, kwa sababu ni kocha mwenye tekniki kubwa, anafundisha timu ndogo lakini ana maarifa makubwa mpaka timu kuipa matokeo makubwa, na ndio maana Simba tumemchukua aje kwenye timu kubwa, kwa sababu ukifananisha Stellenbosch na Simba, mbingu na ardhi, Simba ina profile nyingine kabisa. Umeelewa vizuri? Sasa tunamleta kwenye timu kubwa, timu yenye pressure. Kama aliweza kufundisha timu ndogo kwenda kucheza nusu finali, elewa nusu finali ambao Simba na Yanga wana struggle miaka mingi kucheza nusu finali. Yeye hajawahi kuchukua kombe lolote la ligi kuu, lakini kaenda kucheza nusu finali ya shirikisho. Kwa hiyo kaja Simba, tunaamini atakuja kutupa vitu vikubwa. Uwepo wake au kuchelewa kwake na ubora wa wachezaji wetu ni break ujue. Kwa wachezaji wengi wapo break, wengine wanacheza timu ya taifa. Lakini mimi naamini kocha anayejua Simba kaifuatilia. Kitu kizuri angewahi kuja ili kuingia katika mfumo, ajue wachezaji wake. Lakini wachezaji wengi wa Simba wengine wapo kwenye michezo kimataifa, si ndio? Naamini akirudi, akifika mapema, akikutana na wachezaji wake kwa uzoefu wake na uzoefu wa wachezaji uwanjani, mimi naamini wote wana ubora mzuri. Ni muda mfupi tu unahitajika kupata organization. Hiyo kitaalamu sasa organization.
Kitaalamu.
Ufundi.
Kwa pressure iliyoko Simba unahisi anaweza kafanikiwa?
Ya kocha mkubwa. Narudia, yule kocha
Timu alotoka haina pressure tofauti na Simba.
Kweli pressure inasababishaga makocha watoke nje ya reli. Unachokizungumza ni kitu cha kweli kwamba inawezekana akaja Simba akakutana na pressure hususan mitandao. Mimi nawasihi viongozi wa Simba hasa hivi makocha na wachezaji wakija, hususan makocha wakija Tanzania wazuiliwe kuingia mitandaoni, kwa sababu mitandao ndio inawapa pressure makocha, kwa sababu Simba na Yanga ni timu zenye profile kubwa, ina mashabiki wenye tempo, hususan Simba tunahitaji ubingwa, tujachukua ubingwa misimu minne, tumefungwa na Yanga mara 6. Kwa hiyo tuna pressure zaidi. Chochote kinachotokea usishangae shabiki wa Simba akizungumza chochote kulingana na matokeo yote tuliyopata. Na ndio mimi narudi kule kule nasema shabiki wa Simba, timu inapofungwa ya Simba, tarajia chochote ataongea na usimlaumu kulingana na matokeo tunayoyapata. Umeelewa vizuri? Ila ingekuwepo tumechukua ubingwa misimu minne, tumemfunga na Yanga hapa mara 2 akatufunga mara 1. Umeelewa? Hatupotezi mechi mara kwa mara. Ungesikia zile lugha kwamba ukifungwa ni mpira, mchezo wa makosa. Leo siku mbaya kazini. Lakini kwa nini Simba kadiri timu inapofungwa unasikia lawama, watu wanalaumu, unasikia Simba alubadili, si unasikia uchafu nini, kulingana na mwenendo mbaya wa nini wa matokeo. Kwa hiyo kocha ajue anakuja timu yenye peji kubwa, yenye wafansi wengi, pia timu yenye mahitaji, profile yake ni kubwa, pia yenye pressure kubwa. Kwa hiyo aje kwa tahadhari ya.
Tuache mashabiki wengine, tuongelee mwenyewe binafsi. Umesema ni timu yenye pressure, mashabiki tutegemea wataongea chochote. Wewe mwenyewe binafsi mkipoteza michuano ya CAF chini yake, pia mkaja kufungwa na mtani wenu, tutegemee maneno yote utatoa juu ya kocha huyu?
Siwezi kusema kama nitatoa maneno au sitatoa. Yaani siwezi. Yaani inawezekana nikatoa maneno au nishindwe kuyatoa maneno kulingana na kocha jinsi atavyokuja. Kwa sababu mimi sijui tempo yangu itakuwaje. Kwa sababu mimi nahitaji tuchukue ubingwa. Timu yangu imefanya vibaya na imani yangu.
Nataka ushindi.
Yaani mimi nina imani yangu moyoni mwangu. Mimi nina imani kwamba matatizo ya Simba yapo ndani ya Simba. Umeelewa?
Sio kwa walimu.
Ya, mimi naamini matatizo ya Simba yapo ndani ya Simba.
Sio kwa walimu.
Imani yangu mimi.
Sio kwa walimu wala wachezaji.
Narudia, imani yangu naamini matatizo ya Simba yapo ndani ya Simba.
Hata kocha sio ndani ya Simba.
Narudia, imani yangu matatizo ya Simba yapo ndani ya Simba. Ukiangalia ukisema wachezaji timu ina perform vizuri, umeelewa vizuri eh? Kocha sawa unaweza kumtupia lawama kwa sababu yeye ni mzigo wa lawama, lakini shida ya Simba ipo ndani ya Simba. Kwa hiyo chochote kitachotokea inategemea na tempo gani kwa muda huo.
Unaweza kupeleka kwa viongozi.
Inawezekana kalaumiwa kiongozi, inategemea nani alokosea kwa wakati huo. Kama kakosea mchezaji atalaumiwa mchezaji, kama kakosea kiongozi atalaumiwa. Na usishangae mtu akilaumu kiongozi, usishangae mtu akilaumu mchezaji, usishangae mtu akilaumu kocha, usishangae mtu akimnyoshea kidole shabiki mwenzake, kulingana na mwenendo wetu sisi ulivyo wa Simba.
Dirisha la usajili linaenda kufunguliwa, watani zenu tayari wameanza kusema wanaanza kushusha vyuma, tukae tayari. Simba mpo kimya, watu wakihusisha pia na kuchelewa kwa kocha. Vipi msimu huu?
Ile Simba mimi ninavyoiona binafsi, hata ingebaki vile vile, tungerekebisha tu kwamba muunganiko, tungepata maelewano. Na nashukuru tule mechi yetu ya mashabiki dabi, kama unaikumbuka, mechi ya mashabiki dabi imetutengeneza umoja mashabiki wa Simba, tumetengeneza organization ndani ya Simba umoja. Na kitu pekee Simba ambacho kinachotumiza sisi ule umoja ndio tukupo tumeukosa. Lakini naamini Simba hata tusiposajili mchezaji yoyote, Simba ile na wachezaji wale wale, tukiamua kupambana na timu yetu tunafika mbali.
Hata walinda milango manake wote wameumia.
Ya walinda milango kweli kuna haja kumleta kipa mwingine, kuna haja kwa sababu ukiangalia kipa yetu namba 1, kipa yetu namba 2, kuna haja kweli ya kutafuta kipa mwingine. Umeelewa? Kutokana na nini? Ndio sehemu pekee, sehemu ya mahitaji makubwa ya golikipa, kwa sababu kipa namba 1 ana injury, kipa namba 2 ana injury. Kwa hiyo tuna haja kutafuta kipa wa mzuri zaidi ya makipa ambao tuko nayo sisi.
Mnahusishwa na kipa wa Pamba Jiji.
Kama ana ubora mkubwa nikimfuatilia mimi takwimu zake naziangalia, lakini tusichukue kwa mechi mbili, hata tusimchukue kipa kwa mechi mbili.
Yona Amos.
Mimi nikwambie ukweli, ngoja nikwambie kisiri moja. Siri ni ngumu sana kuiongea. Angekuwepo Pin Pin Kamara golini, Simba asingepoteza hizi mechi.
Hata mmoja. Kwa mmepoteza kwa uzembe wa Ayubu.
Narudia.
Yakubu.
Angekuwepo Pin Pin Kamara, hizi mechi tusingepoteza. Pia inawezekana ubovu wa kipa ikasababisha pia mpaka timu ionekane mbovu. Mimi nakwambia ukweli. Simba ukiangalia tumefungwa magoli, yani magoli ya kimakosa ya uzembe wa kipa. Ukiangalia kama unafuatilia vizuri mpira, magoli mengi yani mpaka tunapoteza hizi game.
Magoli yote.
Mimi mwenyewe naweza kukaa uwanjani timu yangu ikicheza ikiwa inashambulia na shika moyo hivi, kulingana na golini kipa yetu tulikopo nayo. Ndio maana ushauri uongozi wa Simba, tunaposajili kipa tusisajili kwa mechi tumemuona kwa mechi mbili au mechi tatu. Tuwe na uhakika na ubora wa kipa na ubora na quality kubwa.
Sajili kipa Diarra hivi.
Tutafute kipa mwenye ubora mkubwa Kama kina Pin Pin Kamara, makipa bora barani Afrika.
Kama Diarra.
Umeelewa bwana? Pin Pin Kamara msimu uliopita kama hujui, kasevu game nyingi sana Simba tumefuzu kwa ajili yake yeye. Hiyo pia hata Diarra unamuona Yanga. Yanga anapita mechi nyingi kutokana na uwezo wa Pin Pin Kamara. Ana save magoli ya wazi kabisa, unayaona hili ni goli, lakini ana save. Kwa hiyo ukiwa una kipa level yake ya chini inakukosi, timu inafungwa, inapoteza matokeo.
Hii Mandala, labda kwenu iwapi wasiwasi, majeruhi kwa wengi, lakini pia mpaka sasa kwa kimya kwenye dirisha la usajili?
Ndio maana nimesema mimi naona eneo pekee la kuboresha ni eneo la kipa, lakini maeneo mengine nataka kuna majeruhi, kuna namba zaidi ya mchezaji mmoja. Maeneo ya winga wachezaji wapo wengi, safu ya ushambuliaji una washambuliaji watatu, umeelewa bwana? Backline unaona una mabeki wazuri. Kwa hiyo zipo sehemu za kutaja za kuongeza, ila sio sehemu hizo.
Line yenu mlioizoea ile, wengi majeruhi. Tumeona pale Spare JR.
Ndio.
Sasa hivi tunamuona tena huyu South Africa.
Ndio. Ndio maana nasema Msauzi hayupo, lakini kuna mtu anacheza.
Lakini kiwango chake hakiwezi kufananishwa na yule.
Hauwezi kufananisha, ila backup yake unaona anacheza vizuri. Umeelewa? Ndio maana nikwambia sehemu pekee ya kuongezea, kutafuta, yani ambapo tuna mahitaji ya haraka ni golikipa. Ndio sehemu ambayo tuna mahitaji ya haraka, mtu wa kwanza kumsajili ni golikipa. Hawa wengine tunatafuta recover, umeelewa? Kwa sababu tunao backup zake nzuri, zinacheza vizuri, unaona anacheza vizuri.
Kwa kushauri, unahisi kipa gani umemwona mpaka sasa hivi unasema bwana Simba tukitia miguu pale bwana pale viongozi wetu tuko tumelamba dumu?
AFCON inaendelea, viongozi waangalie AFCON, makipa hapo wazuri sana.
Wale wa gharama.
Hamna cha gharama. Simba sasa hivi sisi tuna level kubwa, tuna kipato kikubwa. Tukachukue makipa wenye gharama kubwa, wachezaji wenye gharama kubwa. Kwa sababu sisi malengo yetu ni makubwa. Kama una malengo makubwa lazima utafute kipa mwenye level kubwa na gharama kubwa. Kama una malengo ya kuchukua ligi kuu tu basi na shirikisho sawa, tuchukue makipa yetu. Ila kama tunahitaji tufanye prove, lazima tuingie gharama kubwa tukachukua makipa ambao tunasema si wa gharama. Leo hii Che Malone Fondoh asingecheza Simba, ningekwambia mchukue Che Malone Fondoh ungesema wa gharama kutokana na ubora wake uwanjani. Nakosea? Lakini yule Che Malone Fondoh sikaachwa na Simba. Nakosea? Umemwona yule nani? Nani huyu? Kuna namba 6 moja tulicheza nao hapa, Yanga alicheza na wale Waarabu, kuna namba 6 Babe Kasa, ulimuona? Yule ukiambiwa Simba alimwacha si utakataa. Kuna vitu vya kujifunza. Level ya Afrika wachezaji wanafanana viwango. Ila wanakuwa ubora wao wanaoonyesha ndio unasababisha thamani ipande. Kwa sababu wachezaji wengi Simba amewaacha, lakini leo ukimwambia kacheza Simba wewe unabisha. Che Malone Fondoh ukiambiwa kutoka Simba unakataa. Leo hii tumtake Che Malone Fondoh, joto uzua shilingi ngapi? Tumemwacha.
Bana Mandala maoni yake ni hayo. Anasema yeye kwamba hawezi kusifia mchezaji ikiwa bado hajamuona. Kwenye usajili atakuwa anasubiri mpaka aonekane katika mechi kadhaa ambapo klabu itakuwa imemchukua. Kwa hiyo kwa upande wa Okello, Mandala yeye amechomoa betri. Wewe maoni yako ni yapi hapo? Tuachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Udhamini mnene sana tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma. Furahia sana uzuri wa Dodoma kupitia Brand Hotel. Unapofika Dodoma, basi sehemu sahihi, sehemu halisi pa kuweza kupata huduma nzuri ya accommodation, chakula kizuri African food pamoja na international food, kupata sehemu nzuri tulivu kabisa kama kuogelea, na weekend wanakuwa na pool party, lakini pia sherehe mbalimbali ni Brand Hotel. Brand Hotel pia na kumbi mbalimbali kwa ajili ya mikutano pamoja na vikao. Tembelea Instagram page yao @brandhotel, wanapatikana Kisasa mkoa wa Dodoma, mtaa nyumba 300. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.